Kuna mambo yamenichosha, nipatie pumziko. Give me rest. Father, give me rest. Mtu amwambie Bwana, Father, give me rest. Nimesumbuka, moyo wangu umelia, moyo wangu umeinama. Give me rest. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Moyo wangu
Usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote.
aliingia rohoni mwangu,
Kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu,
kanipa kutulia,
kaniambia ewe mwanangu, usilie tena.
Ninajua shida zako,
Mimi nitazitatua bila Yesu,
mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Thank you Lord. Thank you Jesus. Wacha kabla sijaingia kwa jambo lingine lolote, maana mimi napenda sana kuongozwa na Roho wa Bwana, na ndiyo maana ukiwa ndani ya mwili hutanielewa, kwa sababu mimi siendangi kama vile nimepanga, naendanga kama vile Roho wa Bwana amepanga. Nataka kuomba na mtu ambaye unajua ya kwamba uko na serious problem kuhusu pesa, serious problem ambayo inahitaji kusolviwa kwa haraka na inahitaji pesa, lakini haujui la kufanya. Naomba tu, my God who is able, huyo ambaye ana mamlaka, huyo ambaye hunitumia, njoo tuombe na wewe. Umekuwa na challenge za kifedha, njia zako ni kama zimekuwa closed. Makeila hava ya reha vishela, kuja tusifungue hizo njia kwa upako na nguvu na mamlaka ambayo nimepewa na Baba yangu. Ninakuona ukienda kwa bank, ninakuona ukienda kwa M-Pesa ku withdraw. Ninaona mtu atatumiwa na Jehova kwa ajili ya maisha yako. Kuna shida za kifedha juu ya maisha yako, kuna tatizo unapitia, you don't know what to do, na umesukumwa sana mpaka unashindwa, where are you my God? Nini kinaendelea in my life? My God. Shalevi kaparazanzia liabi country na magadashezia. Mtu aanze kumwambia Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako. Inua tu mikono yako uanze kumwambia Bwana tu hivyo, fedha na dhahabu ni mali yako. Sauti yangu iangaliwe, sijui ni kwa nini nasikia kama inaendelea inaenda ikipotea ama ikiharibika. Sound, sound, sound. My Father Lord, I thank you. My Father Lord, I thank you. My Father Lord, I thank you. Yes, my Father Lord, I thank you. Jesus, I give all the glory. Jesus, I give all the honor. Anza kumwambia Bwana tu, fedha na dhahabu ni mali yako Baba. Fedha na dhahabu ni mali yako. Kujeni wapendwa, tumuite Bwana pamoja.
Kujeni tumwambie Bwana tunahitaji pesa, mang'ondo. We need money in our life. Maisha haya ni magumu bila pesa, ni mazito. Maisha haya yana huzuni bila pesa, hayana amani. Kujeni tumwambie Bwana tumeumizwa mioyo, watu wametunenea mabaya, watu wametuona kana kwamba sisi ni wakora, wanyang'anyi. Kujeni tustaki mbele za Bwana mambo ambayo yanatusumbua. Njooni tumwambie Bwana tulitaka sana kukutolea lakini tukawa hatuna. Kujeni tumwambie Bwana we are partners, lakini ni majina tu Bwana, hatuna pesa. Kujeni tumwambie Bwana our project zimekwama. Kujeni tumwambie Bwana tunahitaji kujenga. Kujeni tumwambie Bwana tunahitaji kuclear our bills. Kujeni tulilie mbele za Bwana, tumwambie Bwana atuhurumie na atusaidie. Laisha dededede lakia ndididienda alivesho vina abela ya Antonia Klibera ajijeino jiribekea laizema ajibie jibe lisha jeiba ajiribekentozia laisebe hapifakiepe yariba swita aria ria ria begenda hazaza lipae gandia dia yanta yanta yanta. Hey Jehovah, hajie hajiana jiana hajie jiebe hajabi jabia haji j j j j hajai jai jaiba hadadidadadada. Jesus. Nasikia vita vikubwa sana vinapiganwa ili uweze kufunguliwa. Ndĩraigua mbara ĩrahũranwo nene mũno. Ndĩraigua Ngai akĩrũa mbara na maroho marĩa makoretwo makĩrũa na your finances. Ninasikia vita, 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 vita. My friend, there is a battle. Hey, uchawi uvunjike, uganga utokomee, majini yatokomee, utawala wa devil worshiper, maroho ambayo hushika anga za watu wa Jehova ili wasifanikiwe, ili wasipate pesa. In the name of Jesus, I speak fire now. Fire! Baba, choma, teketeza hizo tawala, teketeza huo ufalme. In the name of Jesus. Hii bondage, hii kifungwa, hili gereza la kifedha unatoka, na sio ya kwamba utatoka. Mungu ambaye ameniambia nikuite siku ya leo ataanza kuyafanya mambo leo leo leo, in the name of Jesus. Nilikuja nikufundishe neno lake, lakini Roho wa Bwana akanichukua akaniinua kiwango, nikaona ya kwamba my friend, unasumbuka, unateseka na unampenda Kristo. Kuanzia dakika hii ninakata kila minyororo iliyokushika usifanikiwe. Ninabomoa kila ukuta uliozuilia fedha zako. Ninaondoa kila maroho yaliyokuwa napambana na wewe. Kuanzia dakika hii, njia yeyote ya mafanikio yako na ifunguke siku ya leo. Njia ya mafanikio yako na ifunguke siku ya leo. Wewe unaitwa kingdom builder. Wewe ndiye utaujenga ufalme wa Mungu na pesa. Wewe ndiye utafanikisha huduma na pesa. Wewe ndiye utajenga familia yako. Wewe ndiye utajenga familia yako. Wewe ndiye utainua maisha ya jamii. Ninatangaza mchana wa leo, Kila mulogi aliyesimama na urogi wake, kila neno lililonenwa against you, kila maroho yaliyokuwa napambana na wewe, kuanzia siku ya leo natayatupia moto, yaondoke mbele zako, yaondoke kwa njia zako na kutenganisha na madeni in the name of Jesus. Hauwezi ukaserve God, my sister, na ustruggle. Ah, no, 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 no. Kila mahali unaenda unaambiwa hapana. Hey, hii roho lazima itokomee. Natangaza siku ya leo, utakula kile unataka na utakunywa kile unataka, utavaa vile unataka. Hautaitwa majina tena kwa sababu ya kutoclear deni za watu. In the mighty name of Jesus. Inua hiyo mikono vizuri mbele za Bwana katika jina la Yesu nikuombee. Baba, kwa jina tukufu la Yesu Kristo wa Nazareti, nani atakayelijenga kanisa kama sio hawa? Nani atakayenunua uwanja kama sio hawa? Nani atakayejenga nyumba ya wazazi kama sio hawa? Nani atakayesomesha watoto kama sio hawa? Baba, ninaomba mchana wa leo, angalia hii mikono yote imeinuliwa kutoka mbele mpaka kule nyuma. Baba, ninatangaza kuanzia siku ya leo, kila roho chafu iliyokuwa inapambana na hawa, iliyokuwa inapambana na hii altar, iliyokuwa inapambana na mimi, itokomee leo, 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 in the name of Jesus. Siku ya leo nataka nikwambie haya mambo matatu. Kuna watu Mungu ataleta katika maisha yako, na wengine watakuwa wakali. Please nyenyekea. Please usione ukali wao, ona kile Mungu amewatuma kufanya in your life. Humble yourself because watu wengine Mungu atatumia, hata wakati mwingine watakuongelesha vibaya, lakini usiseme kwa sababu umeongeleshwa utachukua. Wewe chukua na ukumbuke kwenye madhabahu Mungu alisema wengine atakaowatumia sio watu hivi hivi tu. Nani ajuae kama wakati mmoja Eliya akipewa nyama na kunguru ilimguara? Nani ajuae? Maana kunguru yuwatumia kucha, hakuna ajuae. Biblia haijaandikwa. My friend, unaweza ukagwaruzwa, lakini utapata kile ambacho unahitaji. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wengine, hebu sikia, na kama kuna mtu anaitwa Wanjiru katikati yetu aseme amen. Ya, ninaona Wanjiru, kuna mtu atakusaidia, lakini atakwambia hauna akili. Atakwambia shika hii kitu, maana wewe hauna akili. Na huyu mtu atakupatia kitu ambacho hata wewe ukiangalia utasema surely kama ni akili zangu singepata hii. Ndio maana labda ameniambia hivyo, kwa maana ametumiwa na Mungu kunipatia kitu ambacho akili zangu hazingenipatia. My friend, Mungu anasimamisha Wanjiru mbele zangu, lakini hata wewe unaweza ukawa Wanjiru siku ya leo. Inua mikono, sema Jehova nisaidie. Sema tena, Jehova nisaidie. Sema tena, Jehova nisaidie. Sema Bwana Yesu, kule nilikosea naomba msamaha. Kule nilikosea naomba msamaha. Sema Jehova, acha pesa ije kwa njia zangu. Sema money come on my way. Sema pesa kuja kwa njia yangu. Sema tena. Haya, sikia hili jambo lingine. Katika maisha kuna watu wengi wanasema ya kwamba pesa ni ngoma, pesa ni shetani. Watu wengi washaisema hivyo. If ushawaisema hivyo, unajua uliokoka naye huwezi kaa na mashetani. Labda ndio maana zilitoroka.
Ebu mahali popote labda ulikosana na pesa, ebu kwanza tubu kwa ajili ya hilo jambo. Ingia tu mbele za Bwana dakika moja, umwambie Bwana, kama kuna mahali niliongea kinyume na pesa, ninaomba unisamehe. Angĩkorwo ndanauga mbeca ni ngoma, Baba nisamehe. Pesa ni sabuni wa moyo. Pesa ina solve mambo mengi katika maisha. Bwana, ninatubu kwa ajili ya pesa in the mighty name of Jesus. Nisamehe, nitakaze na pesa ije katika maisha yangu in the name of Jesus. Amen. Inua hiyo mikono tena mbele za Mungu. Unaweza ona ya kwamba ni kama ninafanya ujinga, lakini fanya huu ujinga utasaidika mahali na sitakuwa mahali pale ukisaidika. Inua hiyo mikono mbele za Bwana, sema pesa, ninakutaka sana maishani mwangu. Mahali ulipo pesa, sikia sauti yangu, kuja maishani mwangu. Na kuita nikiwa kwa madhabahu, na kuita nikiwa kanisani, mbele ya Jehova, pesa kuja katika maisha yangu. Okay, ukiwa umetulia hivyo, sikia. Watu wengi hukosa pesa kwa sababu ya kutotoa fungu la kumi na sadaka inavyopasa. Wakati mwingine ukimdharau Bwana na pesa, nazo pesa zitakudharau. Wengine una make pledge lakini hutimizi. Hii ndiyo shida ya wengine kukosa pesa. Na wengine, wakati Mungu alikubariki, ulifikiria zote ni zako. Unaweza kuwa ulimtii Mungu ukatoa fungu la kumi, ukatoa sadaka na labda hata ukatoa partners, lakini hakukumbuka mzazi ama mtu ambaye alikuleta duniani. Haukumpatia chochote, hata kama ni kauga kamoja kwa mshahara wako. Mzazi anafaa apate kitu kwa mshahara wako na kwa kile ambacho unapata, if ako hai. Muwe mnasikizana, muwe hamsikizani, wewe tumia M-Pesa na hata usiongee kitu, lakini mrushie ka kitu ili milango yako ifunguke, maana huyu ni Mungu wa duniani. Kwa hivyo uko hapa na labda haukufanya kama vile Mungu alivyotaka ifanywe. Labda kuna pledge ambao haukuweza kutimiza, labda haukutoa fungu la kumi ipasavyo, labda haukutoa sadaka ipasavyo. Na kupatia tu nusu dakika, tuingie tu mbele za Bwana tumwambie atusamee ili aachilie pesa katika maisha yetu. Kila mmoja ingia mbele za Bwana. Wapendwa, haya maombi yatatusaidia. Haya maombi yatatusaidia. Haya maombi yatatusaidia. Father Lord, forgive us, O God. Kule hatukutoa fungu za kumi, kule hatukusaidia wazazi wetu, kule hatukusimama na wao. Father, forgive us today in the mighty name of Jesus. Maana area ya pesa, kuna areas nyingi sana tunafaa tuangalie zenye zinafunga pesa za mtu. Bwana, hatukuangalia wazazi wetu, watu ambao ulitupatia maishani, wakati ulitubariki hukutukuwaangalia. Ninaomba msamaha kwa ajili yetu na kwa ajili ya hilo jambo. Hatukutoa fungu za kumi, hatukutoa sadaka zetu ipasavyo. Father, we pray that you may forgive us na uachilie money in our lives in the mighty name of Jesus Christ. Jambo lingine linafanya mtu akose pesa. Una deni ya mtu, lakini kuliko uongee naye vizuri, labda ulimblock ama ukamfanya adui kwa sababu anakuitisha pesa zako. Yesu anasema hivi, ukiwa na deni ya mtu, enda kwake muongee, na uongee kwa kunyenyekea, ili yule mtu akuunderstand ama akusamehe. Imagine Yesu mwenyewe anasema ya kwamba maana yule mtu ana mamlaka ya kukufunga. Labda kuna deni ya mtu ulikuwa nayo na yule mtu labda alifunga anga yako. Labda kuna mtu ambaye ulienda na deni yake na ukaona ni sawa tu. My friend, deni ukiwa nayo ya mtu anaweza akafunga anga yako. Hebu sikia hii. Pastor alikuwa na deni ya mama ya shilingi 200. Mungu akambariki. Baada ya kumbariki, pastor akakataa kulipa pesa, maana anaona anastahili yeye kukaa na deni ya mtu. Kanisa likasimama Na lilikuwa linajengwa, watu wakakataa kujenga na ikawa haiendelei. Pastor akaenda kwenye mlima siku 3, akauliza Mungu nini kinaendelea. Mungu akamwambia mama fulani ambayo yuko na deni yake ya 200 ndiye aliniambia hiyo kanisa isiendelee kabla hujamlipa deni yake. My friend, imagine 200 inasimamisha mambo yote ya pastor. Pastor anapitia kwenye ugumu na kwenye uzito. Unani wewe ambaye huwezi fungwa na deni ya mtu? Dakika moja, deni za watu, tutubu mbele za Bwana na tumwambie Bwana forgive us, na anga yetu ifunguke mbele zako in the name of Jesus. Mwambie Bwana akusamehe. Labda hata zingine deni haukumbuki, but tell God forgive me Lord. Mwambie Bwana nisamehe Bwana, yeyote amenifungia mbingu kwa sababu ya deni, ninaomba hiyo dhambi iondoke mbele zako mfalme wa amani. Bwana nisamehe kwa sababu ya deni ya mtu ambaye sikumlipa kwa wakati unaofaa. Deni ya mtu, deni ya mtu, deni ya mtu, Bwana ninaomba unisamehe Bwana wa majeshi, aliyenikamatia akashika anga yangu kwa sababu ya deni yake, ninaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme Baba nisamehe kwa sababu ya hiyo deni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme uishie. La mwisho ndilo hili, la mwisho ndilo hili. Biblia inasema ya kwamba nitakapowabariki ndani ya familia zenu, kijijini na hata kanisani, hakutawahi kosa maskini. Na Bible inasema huyo maskini muniangalilie, na ili nami nibariki kazi zote za mikono yenu. Wakati Mungu anakubariki, kuna mtu ambaye huanga hajabarikiwa. Huyo mtu Mungu anamuacha hivyo, wewe umnunulie sukari, wewe umnunulie mkate, wewe umnunulie unga. Ndio ukifanya hivyo, naye Mungu abariki kazi zote za mikono yako. You have your sister, you have your brother, na labda hajakaa vizuri maishani. Please, hata kama sio kitu kikubwa, kumbuka your sister, kumbuka your brother, kumbuka huyo mtu wa kijiji chako, kumbuka your friend. Labda mlisoma na yeye, labda mlikaa naye, lakini maisha yake hayajakaa kama yako. My friend, the advice ambayo ninakupatia leo, tangu nikuje duniani sijawahi mpatia mtu. Mungu anataka usikie hii ndio uweze kusaidika. My friend, huyo mtu unaona akiwa chini kimaisha, muangalie, ndio naye Mungu aangalie mambo yako. Na kuna watu wanaitwa yatima, kuna watu wanaitwa watoto orphans. Hao watu wanafaa kuangaliwa na sisi, na kwa sababu labda hatukufanya hivyo, ndio maana tunafanya biashara hatufanikiwa, tunafanya kazi tunadhulumiwa, tunafanya kazi mishahara inapotea, ama tunalipwa kamshahara kadogo hakawezi tutosha. Ninaomba siku ya leo tutaingia tu mbele za Bwana dakika tu, nusu dakika, tumwambie Bwana mahali ulitaka twende na hatukwenda, yule ulitaka tushikilia tu kushikilia, tunaomba msamaha na tumwambie Bwana kutoka leo tutaaminika Bwana kwa our sisters and our brothers na kwa our parent, tutaaminika kwa madhabahu, tutaaminika kwa wale tulio na deni zao, hatutawafungia simu, tutaongea na wao, tuwaambie kule tunapitia katika jina la Yesu Kristo. Ingia mbele za Bwana nusu dakika, jitetee mbele za Bwana, mwambie Bwana akuhurumie na akusamehe, maana labda hukuangalia mama mjane, hukuangalia huyo yatima, hukuangalia hao ambao wanaitwa orphans. Ninaomba siku ya leo Bwana utusamehe kama kanisa la Holiness of Christ. Kuna wakati ulitutumia sana tukaenda kuangalia watoto yatima. Kuna wakati ulitusaidia sana. Kuna children's home ilikuwa Dandora ambayo tuliiangalia kwa muda mrefu sana, tuliwapa chakula na vyote walivyokuwa wanataka. Bwana wa uzima na wa ajabu, ninaomba mchana wa leo utusamehe dhambi na makosa ya kutoangalia wale ulikuwa unataka tuangalie.
Baba, tusamee dhambi na makosa, kwa maana umeaminika zaidi. Ninaombea hawa wapendwa pamoja na mimi msamaha, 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 msamaha. Na kuanzia leo Baba, tubariki na pesa na tutaaminika, tubariki na mali na tutaaminika, tubariki na vitu na tutaaminika, tuinue viwango vya juu na tutaaminika. Ambia Bwana utaaminika. Ongea na Mungu, mwambie nitaaminika Bwana. Ukinibariki sasa nitaaminika kwa fungu la kumi, nitaaminika kwa sadaka zangu, wazazi wangu nitawaangalia, nitaangalia my brother, my sister Bwana, watoto wake hawatalala njaa. Nitasimama siku moja kwa ajili ya huyo mjane. Mwambie Bwana utawaangalia wajane, utaangalia orphans, utatoa mali zako kwa ajili ya wale walio chini. Weka maagano na Bwana, weka maagano na Bwana siku ya leo. Mwambie sitakula yote Bwana, nitagawana na wale ambao hawana. Baada ya kutoa sadaka na fungu la kumi, nitawakumbuka wajane, nitawakumbuka yatima, nitawakumbuka orphans, nitawakumbuka watu wa jamii yangu walio chini. In the name of Jesus. Shikaneni mikono mbele za Bwana. Shikaneni mikono wote mbele za Bwana, hata wale ambao hawakuja hapa, shikaneni mikono mahali mlipo. Nusu dakika, ombeaneni. Nuthu ndagika, hoyanĩrai andũ a Ngai, ombeaneni. Hakuna mtu ambaye hana kasoro yake, hana weakness yake. Kama sio pande hii ni pande hii nyingine, lakini ombeaneni. Mungu atasikia dua na maombi yetu siku ya leo, na miujiza itatendeka, milango itafunguka. Hiyo microphone iko na bass sana, tuta kidogo, bass reduce kiasi tu. Father, I thank you, I love you and I bless you, Jehovah. You are good God, you are mighty Father, able Holy One of Israel. Laishadia Bagandia Satai Lavachia Ladiana Kadia Karabi Katima Zibani Kadabi Laveshi Peleti na Zikatami la Bazana Yantri na Bigapeva Milavida Mizizena Yadia Shikai Rigantas Dabia La Pia Vidovia Tinisha la Vito Ibalarada Adedidiente Rebezeki Antakasda Gida Bosentea Lavda Bifio Vivuvio na Palaranzia Jijioni Shajibala Jadarabi Hazadabe. Muombee pesa sasa, muombee pesa. Huyo umeshika mkono, muombee pesa. Ambia Bwana sasa, mbariki na pesa Bwana, mbariki na pesa, mbariki na millions, mbariki na maelfu, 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 mamilioni, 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 kazi itakayoleta mamilioni, marafiki watakaombariki na pesa. Waambie Bwana, fungua njia zake za kifedha. Ambia Bwana, fungua njia zake za kifedha. Fungua Baba, fungulie njia za kifedha Baba, mbariki na pesa Baba, mbariki na pesa. Anazihitaji, ana madeni, anahitaji kulipa madeni Bwana, anahitaji chakula, anahitaji mavazi, anazo bills ambazo anahitaji kuclear. Bwana wa majeshi, mbariki na pesa. Watoto wake wamefukuzwa, Bwana mbariki na pesa. Nyumba iko karibu kufungwa, Baba mbariki na pesa. Bwana wa uzima, anayo madeni, mbariki na pesa. Kuna mambo yanamsumbua Baba, katika kanisa hili siku ya leo ninaomba financial breakthrough kwa wazee wa mama, vijana. I pray for the financial breakthrough. Ina rebuke every spirit ambayo inafanya kazi dhedegwa, inazuilia finances kwa wale watu wameokoka na haswa makanisa ya kiroho. For today, any demonic powers katika mji huu, I destroy your power. I destroy you now in the name of Jesus. You evil powers, you evil spirits, you have no power in the name of Jesus. Maroho za wivu ziondoke juu yenu, zitokomee, zishindwe kabisa. Bwana, wivu wa mchanga huu utokomee. Maroho za wivu za kule tumetoka zitokomee. Name of Jesus.
Thank you Lord. Sasa achana na mwenzako, inua mikono kivyako, inua mikono kivyako, sema Bwana Yesu, sasa nibariki, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mtu mzuri, sitatumia pesa zangu kuumiza mioyo ya watu, sitatumia pesa zangu kuwaonyesha wale wengine ya kwamba hawana akili. Bwana wa mabwana, nibariki sasa, nitakuwa baraka kwa watu, nitakuwa baraka kwa madhabahu, nitakuwa baraka kwa familia. Sema Bwana wa majeshi, nibariki sasa, nitakuwa baraka kwa wote tuliozaliwa na wao. Nitakuwa baraka kwa watoto wanaoniita majina mazuri kwa familia. Sema Bwana wa majeshi, nimeinua mikono yangu sasa, nibariki. Bwana wa rehema, nifanye kuwa tajiri wa mali na pesa, nifanye kuwa tajiri wa mali na pesa. Sema Bwana Yesu, njia nyingine ifunguke itakayonifanya niwe tajiri wa mali na pesa. Na mimi Jehova sitaisahau nyumba yako, na sitaisahau familia yangu, na sitasahau yatima na wajane. Nitaifanya hiyo kazi, maana umeniamuru kufanya hivyo. Sema Bwana Yesu, aliyenifunga kwa sababu ya deni yake, siku ya leo nikiwa kwenye madhabahu, naomba unifungue na unibariki, na nitalipa hiyo deni. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Dhambi zote za kutotoa fungu la kumi, Baba nisamehe. Dhambi zote za kutokuwa mwaminifu kwa pledges zangu, Baba nisamehe. Inua mikono, sema Baba nibariki. Sema tena, sema tena. Okay, wacha nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uliniita kwa ajili ya kazi kama hii. Naomba watu hawa ikiwe na pesa. Naomba watu hawa wapate pesa. Watu hawa ninaomba wapate pesa ili maisha yao yainuke viwango vya juu. Watu hawa wapate pesa Bwana. Tunayo parking kwa ajili ya magari yao. Watu hawa wapate pesa Jehova, ili wafungue maduka makubwa. Watu hao wapate pesa ili wawe wanabiashara. Naomba hata wale wameajiriwa wapate pesa, wajiajiri wenyewe in the mighty name of Jesus. Baba, kuna watu hapa wamedharauliwa sana, lakini ukiwapatia pesa wataheshimiwa. Baba, wapatie pesa, wapatie pesa, madharau iondoke. Wabariki, madharau iondoke. Wainue, madharau iondoke. Roho ya madharau inapigwa na utajiri. Roho ya madharau inakemewa na pesa. Roho ya madharau inawekwa chini na mali. Kutoka siku ya leo, pokea mali uheshimike duniani. Pokea mali uheshimike na familia yako. Pokea mali uheshimike na mliozaliwa na wao. Leo ninakutangazia roho yote ya madharau inayopigana na wewe itakemewa na muujiza ambao Mungu atakaotenda. Na ninatangaza kuanzia sasa, pokea huo muujiza. Sikia nikimalizia. Kuna watu wanaitwa wanaukoma wanne. Nao wanaukoma wanne walikuwa wamefukuzwa nje ya mji kwa sababu walikuwa na huo ugonjwa wa ukoma. Lakini walipofukuzwa, imagine, walikaa mahali wakaambiana, hatutakaa hapa tukufie hapa. Wacha twende kwa kambi ya Wasiria.
Kama watatuhifadhi sawa, wakituua sawa, lakini hapa hatukai tena. Wakatoka wakaenda. Bible inasema watu ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma, Mungu akaweka mgurumo kwenye miguu yao. Alipoweka mgurumo, maadui wakatoroka. Walipofika kwenye hiyo kambi ya maadui, walipata hakuna mtu hata mmoja. Wakapata chakula, eti wakapata dhahabu, wakapata vitu vingi. Waliambiana, kwa maana tumekula na tumekunywa, hii sio siku ya kunyamaza. Wacha turudi kwa waliotufukuza, tuwaambie tumeyaona mambo mazuri, tuwaambie sisi ni matajiri, tuwaambie tumepata mali nyingi. Wakarudi. Wakati ambao walikuwa narudi, naamini walivaa nguo smart kuliko zile walikuwa nazo, alafu wakabeba dhahabu ili waende wakawaaprovie ya kwamba surely we are blessed. Walichomochomoka, hakuna mtu alikumbuka wanaukoma. Walipoona vile wamevaa, walipoona zile vitu wako nazo, walisahau ukoma, wakaheshimika. Ninakuombea siku ya leo, kile kimefanya udharauliwe, Mungu akakuondolea hiyo nguo ya aibu, akakufike nguo ya heshima, akakupatie vitu vya heshima. Kama wanaukoma waliheshimika, ninatangaza na wewe utaheshimika. Na ninatangaza ni kuanzia mwaka huu, sio mwaka ujao, ni kuanzia this year. Na sikia hii, kabla ya this year kuisha, kuna watu ambao wako hapa, watu wenu watakuja kushiriki hapa, na wakija watashuhudia waseme ya kwamba tuliona vile amebarikiwa, tukasema tuje tuone mahali anashiriki. Alituambia juu ya vile Mungu ametenda, tukaona na sisi tukuje. Watu wenu watakuja, you brothers watakuja, watakuja, watakuja. Na si mimi ni nabii. Kama unaamini sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema amen. Haya, hii ni testimony ya siku ya Thursday. Wiki hii yote nimekuwa mahali na Mungu, na nikiwa mahali pale nikawa na ushirika wa kanisa moja letu, ambao waliniambia niwahubirie, nikaenda kuwahubiria. Kuna Wakorino wawili. Mkorino mmoja wakati aliona vile Mungu anafanya kazi, Mungu wetu, alitoa kiremba, alafu akaleta zile nguo zao za madhabahu za magongona. Akaniuliza, Bishop, maana nishatoka kwa Wakorino na nina hizi nguo, nitafanya nini? Kamwambia zilete, kapatia pastor ili aweze kuziombea, alafu baadaye azichome mpaka hizo viremba. Tangu yule mama atoe viremba, hey, mama amebarikiwa, mama amenona. Hey, wapendwa, siku hiyo kukawa kuna mama Mkorino walikuwa anashiriki na yeye, akamwambia please, nipeleke mahali ulienda nyama zikaanza kukukubali, nipeleke mahali ulienda ukaanza kuwa msafi hivi, sikujui hivi. Mama akapelekwa kanisa letu, pasta akahubiri siku hiyo, shida ambayo ilikuwa na yule Mkorino naye ikaisha. Hiyo Thursday alikuwa kwenye ushirika na kiremba akisema, Mungu wa hii madhabahu mimi nimemuona, nitamtumikia. Akaambiwa na yule mama Mkorino, yule alitoa kiremba, kuja ujaze. Arahũthire kiugo gĩa Gĩkũyũ, aranjĩra, aramwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkwenda kũihũria nyama mũkuha, ũka kanitha ũyũ. My friend, ati akorwo nĩ ũkwenda kũihũria nyama mũkuha. Alafu akamwambia kama ungetaka kujaza nyama na uso wako usionekane hivyo tena na uonekane ukiwa smart, achana na hiyo dini na ukuje hapa utamuona Mungu. My friend, huu ndio ushuhuda utakaotolewa kwako.
Watu wataanza kuwayaona matendo ya Bwana. Watu wataanza kuziona nguvu za Bwana in your life. Watu wataanza kuyaona makuu ya Bwana in Jesus mighty name. Asante Bwana, kwa maana utawatendea hawa kama vile ulitendea huyo mama Mokorino mpaka akawavuta wengine waje waone kile umetenda. Baba, ni asante, wabariki na uwatende mema kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini,